Na ulitokea Mwanza, ulitokea
Nimetokea nilikuwa Dodoma lakini nikaenda Mwanza ndio nimekuja. Daktari, majibu yako unaonekana vizuri.
Acha pupa, sio kwamba majina yenu yana matatizo.
Dokta, wewe nyamaza tu Dokta Msigwa, acha tu shida. Imenisumbua.
Kuwa na utulivu. Dakika
Safari sirudi mpaka nikieleweke. Nitakata kwa marafiki
Dodoma, Dodoma kuna baridi sasa hivi.
sana.
Oh my God. Nasikia Singida.
Lakini Dokta Msigwa, kitu kimoja, wallahi umejitolea kusaidia watu, lakini mimi naona kama serikali inataka kukubana. Nimeona hata matangazo yako.
Acha nibane, wala ufuni.
Sasa ikikubana daktari, Mungu akusaidie, si ndio mwisho utakuja utafutiwe na watu wabaya dokta. Lazima uwe makini.
Kwa nini una hofu watanibana?
Kwa sababu sinaona hata vile unavyoongea, lakini bado kama hawakukubali.
Na kusema hivyo wanikubali unakosea. Unajua kuna watu hawajui mambo.
Wameanza kukubania sasa hivi.
Mimi sina ugomvi nao kwa sababu hakuna walichoninyima kwanza hiyo.
Bado wanakubana.
Hata sasa hivi wametoa kibali cha matangazo. Sasa hivi wamenitumia hapa wizara.
Wamekuruhusu sasa hizi utangaze.
Tokea mwanzo mimi sijazuiliwa kutangaza. Mimi ombi langu mimi.
Lakini kuwa makini daktari, kwa sababu hii ni biashara ya watu daktari. Huwezi kujua ya Mungu ni mengi.
Sasa na wewe si mtu bwana. Kuna mtu mimi alikuwa kaoza hapa na HIV.
Ndio. Ndio.
Nimemtibu muda mchache sana. Sawa. Sasa bila mimi kuitangaza hiyo angeponaje yule mtu?
Ni kweli kazi daktari unafanya ni kubwa, lakini Watanzania wana roho mbaya sana. Alafu hii
Hakuna Waafrika wote, hata Wakenya na roho mbaya.
biashara ni ya watu binafsi. Dr. Msigwa, mimi umenipokea, umenisaidia na alhamdulillah na matumaini makubwa. Na mimi ni wazo tu nakupa, jaribu kuwa makini, huwezi kujua.
Sasa mimi nakuwa na makini na watu kama nyinyi mnajifunika uso. Lakini mimi najiuliza kitu kimoja.
Wewe kuwa makini tu basi.
Sikiliza, okay fine, ushauri mzuri, nitakuwa makini. Leo mama mmoja kaka yake kafa kwa HIV. Leo ananiambia na 100% amepona. Na alipoletwa hapa na mumewe, kwanza Mungu ambariki yule mwanaume. Unajua wanaume wengi akishamwona mwanamke ni positive anamkimbia. Na wanawake wengi wakiona wanaume positive anamkimbia.
Anakimbia.
Lakini unajua anamhangaikia mkewe, ye mzima, lakini anamhangaikia mkewe mpaka mkewe mume anasema bwana sasa mke wangu uko vizuri. Sasa bila mimi kuwepo kumsaidia yule angekuwa wapi?
Ni kweli unatoa msaada dokta, wewe ni kama hii ni Allah atakulipa, binadamu hawezi kukulipa kwa sababu si wote.
Inabidi unilipe hela, acha mambo ya ujanja ujanja.
Hela unalipwa, lakini nasema na mengine Allah ndo atalipa.
Sasa wewe ngojea tuanze twende kwako.
Kwa sababu kuna wengine inawakuta kwenye ndoa.
Pressure uliokuwa nayo wewe, mimi nikutibu, natakiwa nipewe nini?
Yaani daktari, sielewi kitu nitakachokuletea, lakini na nitaleta zawadi daktari. Sasa kwanza mwanzoni ni
Sikiliza, mbona unaenda haraka? Twende taratibu.
Sawa.
Wewe umehangaika hujapata suluhisho, si ndio? Ni namna gani inakukera hii hali?
Sana. Na ninalia kila siku.
Sawa, nikikufuta machozi nikakwambia umekuwa negative, natakiwa niwepo duniani, natakiwa nisiwepo?
Daktari, unatakiwa uwepo.
Sasa wewe unaniombea?
Na huwa ninasema nikiona YouTube vile watu wanavyofurahi, lakini tena unavyosikitika upande wa pili bado kama si serikali inaleta shida na nini.
Mimi serikali haina ugomvi na mimi, na mimi sina ugomvi nao.
Nasema ni watu wangapi anawasaidia huyu baba.
Tatizo ni kitu kimoja. Si tuliomba serikali kwa sababu kwa mfano leo tu mimi nimetoa 500,000. Mtu kaja Kama dada mmoja ameniumiza jana. Unajua ndoa imevunjika saa 10 kesha vaa shela.
Kisa
Dada mtu kashauri kaka yake apimwe na bi harusi apimwe.
alafu
Kupimwa bi harusi kagundulika positive, mgonjwa.
ni mgonjwa.
Ndoa imevunjika. Kazimia, katoka Uganda kaja hapa. Nimemsafirisha jana. Sasa unajua Wazanzibari wanasema mzigo hajajua, alikuwa hajui.
Yeye alikubali vipi kuolewa wakati ni mgonjwa?
Kila kitu kiko fresh. Haya mambo ya kutopima pima. Sasa akapata mume ana pressure ya kuoa. Katoa mahari kila kitu. Si unajua mtu mwingine akipenda bwana, anaona mnamchelewesha. Lakini dada mtu akaingilia kati.
Ndio.
Ah, kaka haiwezekani mpaka tupime. Bwana harusi saa 10, haiwezekani mpaka tupime. Sasa kama alitonywa au vipi sijui. Haya, mwanamke kagundulika positive. Hiyo aibu inakuwa unafikiri hicho kilio utakiliaje? Ingekuwa ni wewe. Sasa nawafuta machozi wengi sana. Kwa mfano wewe sasa hivi negative. Nimekutibu kwa wiki ngapi? Negative hapa, inuka. Na macho yako yana.
Negative ni hakuna kitu.
Hamna kitu, nimekutibu. Akamwambia daktari wako sasa, Msigwa nitibu, nimekutibu kwa siku ngapi? Umekula dawa siku ngapi?
Dawa nimekunywa muda mrefu sana daktari.
Dawa nilizokupa mimi umekula siku ngapi?
Hii ya kwako nimekunywa kama hii wiki ya tatu nadhani nimemaliza kwanza.
Haya, wiki ya tatu negative hapa. Kwa mwezi unitafute mara moja nikupe dawa ya mwezi.
Sawa.
Haya, akamwambia daktari wako. Sasa hiyo furaha nilokupa singekuwepo ingekuwaje? Halo? Nivumilie kidogo dada, kama dakika 4 hivi. Okay, pole. Mimi ombi langu kwa serikali ni kuwasaidia watu ambao kipato hawana. Sawa?
Ndio.
Wewe umeweza kulipa kama umemnyang'anya mtu, kama umefanya nini, kama umetoka kwa baba yako, kama kwa ndugu yako, lakini kuna mtu sio kwa ndugu, ile nauli ya kuja kwangu hana. Hawa ndio nilikuwa naonea huruma. Kwa sababu mimi utanifuata, mimi najua ukiwa na shida utanitafuta tu. Mimi wala sihangaiki kuweka bango nini, kwa sababu najua ninachokifanya. Dr. Msigwa nitapona, nitapona. Haya, umepona sasa. Tuone hiyo ahadi uliyoahidi si zawadi.
Dr.
Fanya mchezo.
Msigwa, acha nimalize yangu. Siwezi kukusahau. Taenda kufanya, siwezi kukusahau dokta.
Halo. Marhaba, nipe kama dakika 5.
Dokta, nitaleta na zawadi za mke wako inshallah utanifikishia.
Mimi unajua mtu ni yule ane usiahidi. Mimi nimekutibu kwa nia safi.
Daktari, yani Dr. Msigwa hunijui tu. Mimi hata nilikuwa nakuogopa, lakini mwisho nikasema hapana. Ni lazima ile ukali tu, nikasema mimi na shida lazima.
Unaogopa nina uso wa simba na kitu.
Unajua mimi ni msumbufu kwa kuumwa, nitakupigia simu kila wakati. Nikasema daktari atasema kwa nini huyu dada kila saa ananipigia simu, lakini kutwa nataka kuuliza kitu fulani. Daktari, hizi dawa nimezinywa kwa yani nilikuwa mimi dawa ya kienyeji, lakini nimekazana hivyo hivyo na kunywa time na saa zingine nachelewa, lakini nakazana nazinywa siachi.
Lakini hata hayo madonge unaokunywa vile vile si alikuwa anakupa tabu.
Nini?
Hii haya mavidonge ulikuwa unakunywa.
Ah, daktari, vidonge vibaya sana. Sikia mtu anakuambia anatumia, ai daktari, hapana.
Sasa usiwalaumu watu.
Nitarudi niambie tu gharama ni shilingi ngapi hizi dawa, nikatafute dokta nirudi. Nitakuja kukupa kisa changu kwa wakati mwingine daktari. Ni kirefu sana.
Mimi mkataba wangu, ushauri wangu sasa hayo mambo mimi ni porojo hizo.
Na nina watu nakwenda kukuletea, watu wa karibu tu.
Mimi kazi niliyofanya nimekutibu. Yuko fresh, ila nakupa mambo mawili muhimu.
Ndio, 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 ndio.
Nisikilize tamamu, yani nisikilize kwa makini. Kuanzia leo hadi miezi 3 usikutane na mtu yoyote hata kwa njia yoyote.
Sawa, sawa, sawa,
Kama unataka ubakie kuwa negative.
sawa, sawa,
Sawa? Nitakutengenezea dawa ya kusafisha damu yako kabisa.
sawa,
Ukimaliza hiyo nenda kwenye vipimo vyovyote ukapime.
sawa.
Lakini mimi nawe tutakutana baada ya mwezi.
Nirudi hapa baada ya miezi mingapi?
Nikishakupa dawa hiyo utarudi hapa baada ya mwezi 2 na siku 29.
Ndio.
Yaani ule mwezi, ile siku ya tatu ya 30 ndo tutapima kipimo cha mwisho, ndo tutaagana.
Ya 30, okay. Sawa
Tutaagana, utaendelea na shughuli zako na
Kwa hiyo zile dawa zingine ni.